Wetu ambaye ni kamanda polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa, ambaye ni kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi. Karibu sana.
Na kushukuru sana ndugu mtangazaji.
Asante. Tunajua una mambo mengi na tukushukuru sana kwa kuja.
Asante.
Na yako mengi ambayo tungependa kuzungumza, lakini muda wetu pamoja na kwamba ni mfupi, lakini itakuwa ni vema tuyapatie ufafanuzi. Jana gumzo kubwa limekuwa ni habari iliyokuwa imeandikwa katika vyombo vya habari ikasambaa kuhusiana na taarifa kwamba jeshi la polisi limepanga kuwakamata na kuwachukulia hatua watu wavaaji wa nguo fupi, vimini, wanywaji wa viduku na kadhalika. Lakini muda mfupi baadaye ukatoa maelezo mapya kwamba sivyo ilivyo. Maswali yakaibuka tena, basi lipi ni lipi? Sasa tutaanza na hilo kamanda, na ikumbuke tu mtazamaji, mazungumzo haya pia yanasikika katika radio UFM hapa Azam TV katika masafa ya 107.3 kupitia kipindi chetu cha Morning Express. Kwa hivyo ni Morning Trumpet na Morning Express kwa pamoja, yote unayapata. Asante sana, karibu sana kamanda.
Na nikushukuru sana ndugu mtangazaji wa Azam TV, na nipende kushukuru kunikaribisha katika kipindi hiki cha asubuhi. Nirudie tena kujitambulisha, mimi ni naitwa Lazaro Benedict Mambosasa, ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam. Ni kweli kwamba juzi kuamkia jana nilikuwa na press ambayo nilikuwa nimetoa pale kanda maalum Dar es Salaam ofisini kwangu, na moja kati ya mambo yaliyokuwa yamejitokeza ni swala la mavazi. Mwandishi wa gazeti la Nipashe alijaribu kuulizia kufuatia kauli ambayo alikuwa ameisikia kutoka maeneo mengine, lakini nikiwa na waandishi wote wa vyombo mbalimbali vya habari hapa mjini jijini Dar es Salaam, nilitoa maelezo ambayo yalikuwa ni wazi na yalikuwa hayana uficho, kwa sababu nilitoa kwenye jumuiya ya waandishi wa habari. Lakini mwandishi wa Nipashe kwa kutaka umaarufu akaenda kubadili story, akatengeneza ya kwake, akaipeleka kwa umma, ambapo ilizua taharuki na watu wengi wakawa wanaendelea kuulizia kwamba jeshi la polisi linawashikilia watu waliovaa mavazi mafupi na kwamba misako inaendelea kwa ajili ya kuendelea kukamata watu wengine ambao pengine watapatikana wakiwa wamevaa mavazi hayo. Lakini akaenda zaidi, hata unyoaji, staili ya unyoaji, kwamba jeshi la polisi linaanza operation ya kuwakamata watu wanaonyoa staili ya viduku. Niseme tu kwamba jana nimeita tena waandishi wa habari ofisini kwangu, nikakanusha taarifa ile kwa sababu haikutoka kwangu, haikutoka kwa jeshi la polisi kanda maalum, isipokuwa ilitoka kwa watu wa Nipashe. Kwa watu wa Nipashe hilo wamelizua, lakini ili liende kwa umma wakachukua yale maneno wakayaweka kinywani kwangu ili mimi ionekane kwamba ndiyo niliyoyatoa. Kwa hiyo hilo nililiweka wazi, nilikanusha kwa sababu jeshi la polisi linafanya kazi kwa mujibu wa sheria za nchi, si ni wasimamizi wa sheria na sio vinginevyo.
Asante kamanda. Na labda sasa tusaidie kile ambacho ulisema kabla ya maandishi ya gazeti ni yapi hasa?
Nilichokisema kabla ya maandishi ya Nipashe, nilisema kwamba mavazi, swala la mavazi si la jeshi la polisi. Niliwaambia ukitaka mimi nitoe ufafanuzi wa mavazi uniulize habari inayohusiana na uniform za polisi. Hizo niko vizuri, nitaelezea kwa sababu zimeelekezwa namna ya uniform inavyotengenezwa, inavyovaliwa, wakati gani na kadhalika kwenye kanuni za kudumu za jeshi la polisi. Lakini mavazi mengine niliwaambia kuna taasisi ambazo zinaweza zikawa vizuri, zikawa na nafasi nzuri kuelezea hayo, na nikawaambia kuna afisa utamaduni wa ngazi mbalimbali ambao wanadili na utamaduni wa maeneo wanayoongoza, lakini pia wanaweza wakahusia mitindo mbalimbali ambayo pengine inatakiwa kuvaliwa na pengine hata vazi kwamba ni vazi la namna gani ambalo linakubalika kwenye maofisi ya umma, lakini jeshi la polisi halina dhamana hiyo. Dhima ya jeshi la polisi ni kusimamia sheria, kulinda maisha ya watu na mali. Swala la mavazi zipo taasisi nyingine, ndivyo nilivyoelekeza.
Na pamoja na kuwepo kwa taasisi, hakuna wakati ambapo taasisi hizo umesikia labda zikilalamika kukuomba kama jeshi la polisi Kuwapa msaada kwamba labda mavazi sasa yamevuka mipaka, utamaduni unakandamizwa?
Kama nilivyosema, sisi Jeshi la Polisi tunafanya kazi kwa kuzingatia sheria za nchi zilizotungwa na vyombo vyenye mamlaka ya kutunga sheria, Bunge, lakini sheria ndogo ndogo zinatungwa na halmashauri kupitia vikao halali vilivyowekwa kisheria. Na wakishamaliza mchakato, akisaini mheshimiwa waziri mwenye dhamana, hugeuka sasa kuwa sheria, na sisi kama Jeshi la Polisi tunaisimamia kwa uzito ule ule kama tunavyosimamia sheria zinazotungwa na Bunge. Na kwa sababu hiyo niseme kwamba mimi sijaombwa na taasisi yoyote kwamba kuna shida ya mavazi na Jeshi la Polisi liingilie kufanya hivi, kwa kuwa hakuna sheria sasa inayonielekeza mimi nisimamie hilo. Nililosema ni kwamba kuna swala la maadili ambalo ni tofauti na sheria za nchi. Nguo fupi kwa mfano kwa utamaduni wa nchi yetu ni ukiukaji tu wa maadili. Tanzania hatuna utamaduni wa uvaaji wa nguo fupi hadharani. Huu ni utamaduni ambao umeletwa na tamaduni za kigeni. Watalii wanapokuja, wanapovaa vile, ni utamaduni wa nchi walikotokea, na kimsingi ni uhuru wao, wanakuwa vile. Lakini kwa Watanzania ambao wanafikiria kwamba kila kitu kinachofanywa na wageni ni cha maana, hao ndo wanaiga na kufanya hayo wanayoyafanya. Lakini haijafikia mahali kukawa na sheria ambayo sasa Jeshi la Polisi lisimamie kukamata, kusaka watu wanaovaa nguo fupi. Isipokuwa nguo hizo ni machukizo mbele ya watu wa kawaida. Na niliendelea kusema kwamba nguo hizo tutamshangaa mtu tukimuona pia kama amevaa hivyo alafu akaingia msikitini, tutamshangaa akivaa hivyo alafu akaingia kanisani. Lakini nikasema kuna maeneo ambayo pia nguo hizo kwa utamaduni wa kigeni huo imekuwa ni jambo la kawaida. Kwa mfano fukweni, hatutegemei pia mtu aende na makoti, aende na suti, lakini wengi wanaenda na nguo hizo, na mara nyingi ni nguo za fukweni.
Kwa hiyo tutaishia kumshangaa, wala sio kwamba atakamatwa.
Yeah.
Aha. Na ukichukulia mfano wa tukio labda la mtu kupigana hadharani au kutukana, linaweza kuwa pia la kimaadili au hilo la kisheria zaidi.
Hilo ni sheria za nchi. Kupigana hadharani kuna kitu tunaita affray. Iko kwenye sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 ambayo inakataza watu kupigana hadharani. Kwa hiyo ukipigana hadharani umetenda kosa la jinai, na yeyote anayetenda kosa la jinai chini ya kifungu namba 14 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 baada ya kurekebishwa na ilivyopitiwa 2002, polisi officer yeyote ambaye atakuwa karibu ana nguvu ya kisheria ya kumkamata mhusika, kumpeleka kituoni kwa ajili ya kumhoji na hatimaye kumpeleka mahakamani kwa ajili ya sheria kuendelea kuchukua mkondo wake.
Kwa hiyo swala la mavazi hili liachwe na mamlaka zinazohusika
Yeah, ni swala la kiutamaduni na kimaadili.
mpaka hapo litapoingia katika mfumo wa kisheria, pengine ndipo mtaanza kulishughulikia.
Sahihi.
Aha. Nikushukuru. Labda tuliache hilo. Pia katika siku mbili tatu za zilizopita ulisikika ukizungumza kuhusiana na kukamatwa kwa silaha ambazo mlibaini kama zilikuwa zimefukiwa ardhini na ikaonekana kwamba zimetumiwa na watu waliokuwa gerezani wakapata msamaha wa rais. Tukataka kujua mlijuaje kama ni wale waliopata msamaha wa rais, kwa sababu matukio ya kupatikana kwa silaha namna hii yamekuwepo.
Ni sahihi. Ni sahihi. Nilichokuwa nimekifanya baada ya kuelezea lile ilikuwa ni kutoa onyo. Kutoa onyo kwa watu wote ambao wanaendelea kujihusisha na vitendo vya kihalifu. Silaha ile iliyopatikana, wahusika wale wawili tuliokuwa tumekamata nazo walidai kwamba wamepata kwenye vyuma chakavu. Lakini katika jambo ambalo linashangaza kila mmoja wetu ni silaha ambayo imekamilika, ni AK47, lakini badala ya kupeleka kwenye vyombo husika, Jeshi la Polisi lenye mamlaka ya kukaa na silaha hizo, kutoa taarifa hata kwa viongozi wa serikali ya mtaa, walichokifanya waliingia sokoni kutafuta mtu wa kumuuzia. Kwa hiyo walikuwa wanajua kabisa kwamba ni silaha, badala ya kupeleka kwenye mamlaka husika wakaendelea kufanya hivyo. Lakini silaha ile ilikuwa na imefukuliwa chini. Ilifukuliwa chini, na taarifa fiche tulizonazo Watu ambao wako gerezani mara nyingi wanakuwa na vikao vyao, anayetoka anapewa maelekezo, silaha yangu nilificha mahali fulani, nenda kaichukue. Ukifanya vitendo vya kihalifu, ukipata pesa, basi sehemu ya mgao aendelee kupelekewa huyo ambaye anakuwa ndani. Hizo ni taarifa fiche tulizonazo, na taarifa hizo mara nyingi zinakuja kwetu, na sisi kama jeshi la polisi ambao tuna dhima ya kusimamia kulinda maisha ya watu na mali, tuna wajibu wa kutoa onyo kwa Watanzania wote, acha hao waliotoka jela, lakini Watanzania wote kujiepusha kushiriki kwenye vitendo vya kihalifu. Na kwa Dar es Salaam tumeendelea kusema Dar es Salaam haina nafasi kwa mhalifu. Nilikuwa nawakumbusha inawezekana wakati wanaondoka kuelekea vifungoni hali ya uhalifu ilikuwa ni kubwa, lakini kwa namna ambavyo tumejipanga, mhalifu sasa kanda maalum hana nafasi. Kwa hiyo nilikuwa nawaonya waliotoka kuungana na Watanzania wengine, kwanza wajutie makosa waliokuwa wameyafanya, lakini wamshukuru Mheshimiwa Rais kwa huruma yake ya kuwaruhusu watoke kwa msamaha. Ni jambo ambalo walipaswa kutubu, lakini kujutia yale ambayo walifanya wakawa jela, lakini wakirudi waungane na Watanzania wengine. Kampeni tulionayo chini ya serikali ya awamu ya 5 kwa sasa ni kila mmoja kushiriki kufanya kazi, ili kwa kufanya kazi kila mmoja ajenge uchumi wake binafsi, uchumi wa familia, lakini uchumi wa kata, wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla, ili tustahili sasa kuelekea uchumi wa kati 2025, lakini uchumi wa viwanda.
Asante Kamanda. Najaribu kufikiria tu haraka haraka kwamba umesema kwamba kuna wale ambao wanafanya mawasiliano katika mazingira ya gereza, hata kuwapelekea wafungwa chakula huwa kuna maelekezo mazito. Najaribu kufikiria kama ni rahisi kweli wao kupelekewa fedha au mmegundua kitu kingine.
Ikumbukwe kwamba kule gerezani wakiwa kule wana uhuru wa kujichanganya na kujadiliana mambo mengi. Wapo wanaotoka kule wanatupa staili wanaoishi kule, lakini mwingine anakuwa aliingia na kosa dogo, akifika kule anapata nafasi ya kushiriki maongezi pengine na hata kutengenezwa naye aingie kwenye kundi la wahalifu wakubwa, wahalifu ambao waliingia kule kwa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, makosa ya mauaji na makosa mengine makubwa. Kwa hiyo katika hilo wanapeana maelekezo, anayetoka wanajua sasa ana fursa ya kwenda nje. Mara nyingi wanatoa taarifa kutokana na hao wanaotoka, ili wakienda huko ama wapeleke taarifa kwa familia, wengine wanazihamisha silaha, wengine wanaenda kuhamisha ili kupeleka kundi lingine. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kawaida kutokana na taarifa ambazo tunaendelea kuzipata.
Onyo lililotolewa ulilolitoa lilikuwa la jumla tu kuwatahadharisha ama kuna taarifa fiche kama unavyosema za wale waliosamehewa kuhusika?
Nilichokisema ni kwamba tunazo taarifa fiche za mrejesho wa hayo ambayo yanatoka gerezani kuja nje, na yanatoka mara nyingi kadri watu wanavyotoka kwa wingi. Unakuta hata uhalifu ambao tulikuwa tumeusahau. Kwa mfano uhalifu ule wa kufunga watu plastic ulianza kuibuka juzi, kwamba watu wanaingia wanafuatilia watu majumbani mchana wanaenda kutenda uhalifu. Yalikuwa yamesaulika hapa katikati hapa, lakini yameanza kuibuka, na sisi taarifa tulionayo ni tunaita ni modus of operandi, yani staili ya uhalifu wa kundi fulani, na ikifanyika hivyo tunafuatilia, tunajua ni kundi fulani lililofungwa kipindi fulani, sasa liko nje, ndio maana uhalifu wa namna hiyo unaendelea kutokea. Kwa hiyo tuna vyanzo vingi vya kuliunganisha hili na haya yanayoendelea kutokea.
Kumekuwa wakati fulani na kampeni za kurejesha silaha tunafahamu, na watu kadhaa waliopata kuwa majambazi wakarejesha. Sasa hivi hilo mnalikubali pia? Kwa mfano ametokea mtu bana, najisalimisha silaha hizi hapa, nimeacha kabisa.
Hatuna shida kwa mtu yeyote ambaye anafikia mahala akajutia kwamba alikuwa upande wa uovu na sasa nataka kurudi kuwa Mtanzania anayekuwa na utayari wa kutii sheria za nchi, hatuna shida. Anaweza kaleta moja kwa moja kwa jeshi la polisi, lakini pia tunaruhusu, anaweza kapitia kwa viongozi wa dini, anaweza kapitia kwa viongozi wa serikali ya mtaa, tunazipokea. Tunachokifanya tukishampokea, tunamuweka kwenye uangalizi, kumfuatilia kwamba ni kweli au ni danganya toto, huyu ni kweli ameacha vitendo hivi.
Tuna namna ya kumwekea utaratibu wa kumfuatilia kujua kwamba kweli ameacha vitendo vya kihalifu au anadanganyia ili mkimwachia hivi basi aendelee kufanya uhalifu mwingine.
Nikushukuru. Mtazamaji, tunaye Lazaro Mambosasa, kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi, ni kamanda wa kanda maalum hapa Dar es Salaam, na mazungumzo haya pia yanasikika kupitia UFM, kupitia Morning Express, masafa ya 107.3. Mimi ni Faraja Sendegeya, hii ni Morning Trumpet. Kamanda, miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa katika siku za hivi karibuni ni kuonekana kwa miili iliyo katika mifuko, katika fukwe za bahari. Hali ikoje sasa hivi na uchunguzi wenu umebaini nini hasa ambacho tunaweza kuambia wananchi?
Ni kweli kwamba kulikuwa na hali hiyo huko nyuma lakini tangu nilivyoingia matukio haya hayajajirudia sana. Na niseme tu kwamba bahari kama ilivyo, mara nyingi wamekuwa wanauliza mmechukua hatua gani kuhakikisha ile alijitokeza. Mimi majibu yangu ni rahisi tu kwamba bahari hii ni kubwa, inaunganisha nchi nyingi, inaunganisha maeneo ya Kenya, inaunganisha mataifa mengi, ukienda Msumbiji wapi. Na bahari hii mara nyingi kitu kikitumbukizwa hutegemea na mkondo sasa wa mawimbi unaelekea wapi. Kwa hiyo hii miili ambayo ilikuwa inaokotwa, wapi ilitupiwa, mimi nilikuwa bado sijapata, na upelelezi kanda maalum pia haujapata, kwa sababu sisi tumekuwa ni wapokeaji, hatujui inakotokea. Na kwa sababu hiyo sisi hatuwezi kusema hii miili imetokea wapi mpaka pale ambapo pengine tutapata ushahidi na watu wengine wakaja kutueleza kwamba jamani, hii miili ambayo ilikuwa inatokea labda ilikuwa inatokea nchi fulani. Tukipata hilo tutakuwa tayari kueleza umma wa Tanzania.
Hakuna watu waliojitokeza kusema tumepotelewa na watu, labda hii ni maiti ambayo tunaiona?
Sijapata tangu niingie ofisini, sijapata. Na kama yupo mtu namkaribisha alete taarifa.
Kuna watu wakafikiri kwamba inawezekana kabisa ni hapa Dar es Salaam, lakini unaona unasema kwamba inaweza ikawa imetokea popote ikaja hapa.
Na ingekuwa Dar es Salaam lazima kungekuwa wana ndugu, kungekuwa watu wa karibu, marafiki wangejitokeza tu kwamba kuna mtu wetu ambaye tumehisi amepotea na labda tuangalie hiyo maiti, lakini hatujapata concern hiyo.
Nikushukuru kamanda. Tuangalie jambo jingine. Kumekuwa na makatazo mara kwa mara tukiyasikia mkiyatoa, na miongoni mwa makatazo haya ni vijana hawa ambao wanaosha vioo kwenye barabara, na tangu tumesikia katazo, lakini bado tunaona wanaendelea. Kuna hatua yote ambayo mmefikia?
Ni sahihi, tumekuwa na misako, mbalimbali ya vitendo vya kihalifu. Wale watoto walianza kama vile wanataka kutengeneza ajira, lakini kundi lile kimsingi ni kundi ambalo sasa linaanza kuchipuka likiwa lina viashiria vya kuingia kwenye kundi la wahalifu, sababu wanafanya vile bila ridhaa ya mwenye gari. Maji wanayotumia maji yanakuwa si salama, ni machafu tu.
Hayajulikani.
Lakini imeenda zaidi ilipoleta machukizo kwa watumiaji wa vyombo barabarani, baada ya muhusika kuzuia asiendelee kuosha, kwa sababu akiosha ataingia kwenye kudaiwa. Anapomwambia acha, anachukua maji yale anachanganya na uchafu, udongo, anatupia kwenye kioo, kitu ambacho kinaleta adha kubwa.
Mavumbi wanatupia kwenye gari
Kama mtu hana akiba ya maji ya kupitia wepa kusafishia kile kioo, atalazimika asimame ashuke chini kwa ajili ya kusafisha kile kioo.
ya kwenye wiper pale. Anapata shida.
Kwa hiyo tuliona si tu kwamba ni kitendo chenye maudhi, lakini kinaleta kuhatarisha usalama wa watumiaji wa vyombo barabarani. Na baada ya kulibaini hilo, wananchi wengi walipiga simu wakilielezea hilo, na nilitoa maelekezo kwa makamanda wa mikoa yote mitatu, lakini shida kubwa iko Kinondoni na Ilala. Kwa hiyo nilielekeza kwamba kila wakati waweke askari katika maeneo hayo ili kuhakikisha vijana hawa wanakamatwa. Ni vitendo vya kihalifu. Sasa unapofanya kitendo chochote ambacho kinaelekea kuhatarisha maisha ya mtu mwingine, tayari umetenda kosa la jinai.
Hiyo ni kitendo cha kihalifu. Ni uhalifu.
Kwa hiyo nimeelekeza kwamba waendelee kufanya misako isiyokoma kuhakikisha kwamba vitendo hivi si tu kwamba tunavipunguza, lakini tufikie mahali tuvimalize.
Kwa ni maelekezo ambayo yako supported na sheria.
Yes.
Aha. Lakini bado wapo kamanda.
Hata wezi bado wapo. Swala la uhalifu ni tabia ambayo ni endelevu. Ninachotaka kusema ni kwamba tunachokifanya sisi ni kuendelea kupambana na vitendo vya kihalifu. Uhalifu ni tabia ya mtu. Na kwa hiyo hawa watoto wanapokamatwa wanakimbia. Wapiga debe tunafanya misako kwao, tunakamata. Ukienda Ubungo hapo tunakamata 180, tunapeleka mahakama ya jiji, wanapigwa fine. Baada ya siku mbili tatu unakuta tena wanarudi. Kwa hiyo na ndio maana tuko jeshi la polisi, tunahimiza watu wanaweza kutii sheria bila shuruti wafanye hivyo, lakini wale ambao wanataka tuwawezeshe kutii sheria, ndio maana tunaendelea kufanya misako, tunaendelea kukamata na tunaendelea kupeleka mahakamani.
Naam, hoja nyingine, tulipowaambia watazamaji wetu kwamba tutakuwa na wewe, waliuliza mambo mengi tofauti na wengi wakajitokeza wakizungumzia pia masuala ya uhalifu wa kimtandao ambao umeonekana kujitokeza. Tunatumiwa ujumbe katika simu za mkononi, sauti za mahojiano ya watu wakifanya mbinu fulani fulani za kitapeli kwenye mitandao. Hilo likoje sasa hivi?
Ni kweli, unajua sayansi na teknolojia inapoongezeka hivyo hivyo inatumiwa na kundi la wahalifu katika kutimiza azma yao ya kufanya uhalifu. Na jeshi kwa kuliona hilo, kanda maalum, lakini kila mkoa tumepata maelekezo kutoka kwa Afande Inspector General toka mwanzo, wakati tunaendelea na maboresho ya jeshi la polisi, kuwa na kitengo maalum kinachodili na makosa ya mtandao. Hiyo tunaita Cyber Crime Unit. Hiyo Cyber Crime Unit inajihusisha na kukabiliana na vitendo vyote vya makosa ya kimtandao. Kwa hiyo changamoto hiyo ipo, lakini tunachokifanya kosa linapotokea, kwa kuwa tayari tuna kitengo hicho, kanda maalum ninacho, makao makuu anacho, kila mahali, kila mkoa, kila kamanda anacho. Kwa hiyo tunaendelea kupambana kama tunavyopambana na uhalifu mwingine. Tunapeleleza kwa kutumia wataalamu wetu na tunahakikisha tunawakamata na kuwapeleka mahakamani. Na niseme tu kwamba mtu hatakuwa salama kwa kufikiria kwamba kiacha kutenda kosa kwa staili nyingine akatenda kwa kupitia makosa ya kimtandao, ataendelea kuwajibika kwa kuwa tuna wataalamu wetu ambao wanajishughulisha na eneo hilo.
Tangu umeingia kuna ambao tayari wameshakamatwa wa kimtandao?
Tunao wengi na kesi ziko hatua mbalimbali. Ziko nyingine ambazo ziko kwa mwanasheria wa serikali, zipo zilizoko mahakamani, lakini ziko ambazo ziko kwenye hatua ya upelelezi kwenye vituo vyetu. Hatua zinaendelea kuchukuliwa kama tunavyofanya kwenye makosa mengine.
Sijui hili nalo nafikiri linaangukia huko huko. Tumekuwa tukipokea ujumbe wa kama vile umetoka kwa mganga wa kienyeji hivi, na watu wengi wamelalamika kwamba imechangia kuleta migogoro ndani ya familia. Mtu mume anakuta message ya aina hiyo kwenye simu ya mkewe, afu inaonekana kama vile wewe mshirikina, waganga wa kienyeji. Ulipata kusikia hayo
Hiyo ni taarifa tunaendelea kuwakaribisha waripoti kwenye vituo vyetu vya polisi. Tutaipokea kama taarifa nyingine inavyoletwa na tutaendelea kufuatilia ni nani aliyetuma, alikuwa na malengo gani, na kama kuna mtu yeyote ambaye amepata athari na
na kutokana na hiyo?
ujumbe huo, amepata madhira na ujumbe huo, basi aripoti na jeshi la polisi litakuwa tayari kwa ajili ya kumpa msaada unaotakiwa. Na ikumbuka hata juzi uliona Mheshimiwa Augustine Mrema alifika pia kuripoti pale Oysterbay. Alikuwa amezushiwa kifo, amefungua shauri lake pale. Tunaendelea na upelelezi, tunaendelea kufuatilia ni nani aliyekuwa wa kwanza kuposti ujumbe ule ambao ulileta madhara kwake. Ameathirika kwa sababu watu walikuwa wanajiandaa kwenda kwenye msiba, lakini yeye akawa anaendelea na kawaida tu ni msiba.
Kwa hiyo kamanda, kwa maana ya kujifunza ni aina gani ya kesi itakuwa hiyo? Hiyo ya Lyatonga Mrema?
Hayo tunasema ni makosa ya kimtandao ya kuzusha jambo ambalo linaleta hofu kwa mtu mwingine, linaleta usumbufu, lakini linafikia mahali linaweza likaleta hata gharama nyingine kwa watu ambao pengine hawakustahili kupata gharama hizo.
Aha.
Kwa mfano kama watu wangesafiri kwamba ni kweli msiba umetokea, wakaanza kuingia gharama kufuatilia kuja kwenye msiba, lakini mhusika anaendelea na shughuli zake ofisini, anaendelea na maisha yake ya kawaida. Hivyo ni vitendo vya kihalifu na ni uhalifu wa kimtandao. Jambo lolote ambalo unaona limeingia kwenye simu yako ambalo unaona sio la kawaida, umeletewa, liache, usimpe mtu mwingine. Ukishahamisha ule ujumbe, Ambao unaleta hofu kampa mtu mwingine, tayari na wewe umeingia, umekuwa ni sehemu ya mhalifu wa kusambaza ujumbe ambao unaendelea kuleta usumbufu na hofu kwa watu wengine.
Kamanda, mwaka huu ni mpya, tuna dakika chache ili nikuruhusu kuendelea na majukumu mengine. Mwaka mpya huu upo nafasi ya kutupa tathmini kidogo. Unaitizamaje hali ya uhalifu kwa Dar es Salaam na mpango wa mwaka huu mpya 2018? Kabla sijatupa jicho kwenye maoni ya watazamaji wetu baadaye, baada ya maelezo yako, kuangalia maoni mawili matatu kuona watazamaji wetu wanasema nini.
Kwanza nipende kuchukua fursa hii kabla ya kukujibu kuwashukuru Watanzania wote wanaoishi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa namna ambavyo walitupa ushirikiano wa dhati katika kutupa taarifa za kihalifu na uhalifu, lakini namna walivyoshirikiana nasi katika kutuonyesha mahali ambapo pengine waliona kuna vitendo vinapangwa na sisi tukachukua hatua mara moja. Niwashukuru sana, walikuwa na mchango mkubwa sana wa kufanya Dar es Salaam iendelee kuwa salama. Na kutokana na ushirikiano huo wa wadau mbalimbali, kamati za ulinzi na usalama, makampuni ya ulinzi binafsi, watu mmoja mmoja, lakini vikundi vya ulinzi shirikishi kupitia programu ya polisi jamii, wote tuliunganisha nguvu ya pamoja kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inaendelea kuwa salama. Na katika hilo niseme naendelea kuwaomba kwa mwaka huu sasa 2018 waendelee kutupa taarifa, waendelee kushirikiana na jeshi lao. Tumejipanga, tunapopata taarifa mrejesha naye anaoupata mtoa taarifa ni matokeo ya kazi inayofanywa na jeshi la polisi. Tumeachana na tabia ile ambayo ilikuwa inawatia mashaka utoaji taarifa. Mtu anatoa taarifa alafu mrejesha napata kwa mhalifu kwamba aliyenipa taarifa asingekuwa fulani, usingepata misukosuko hii. Tumejipanga vizuri, na kwa kweli katika hilo tunasema askari wa polisi yeyote atakayepewa siri, taarifa za siri, alafu akazitoa kwa mhalifu, atakuwa amepoteza sifa ya kuwa askari. Kwa hiyo katika hilo tumesimama, hatuna utani nalo, ili kuendelea kujenga imani, kuwajengea imani wananchi wanaokaa Dar es Salaam waendelee kushirikiana nasi kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu. Kwetu tunasema information is power. Ukitupa taarifa umetupa mtaji wa kufanyia kazi. Kwa hiyo uhalifu niseme sasa umepungua kabisa, na wewe ni shahidi. Umesherehekea vizuri mwaka jana Christmas, Boxing, lakini hata mwaka mpya hali ni shwari. Hata baada ya kuvuka Dar es Salaam imetulia. Tunachotaka kufanya ni kwamba si swala la muda, swala la utulivu huu, swala la ushwari huu unaoendelea sio swala la muda, ni swala ambalo ni endelevu, na nia yetu ni moja tu, tunataka kujenga mazingira rafiki, kuwawezesha wawekezaji waliopo mitaji yao iwe salama, lakini kutokana na hilo mazingira hayo yavute watu wengine kutoka ndani na nje ya Tanzania kuja kuwekeza Dar es Salaam. Wakiwekeza Dar es Salaam, ajira zitatokea, uchumi utapanda, na hata uchumi wa viwanda ambao ni mwelekeo wa serikali ya awamu ya tano yatawezekana.
Mazuri usema kuna kampeni mnayo ya kiusalama kama nilikunukuu sawa, ni ipi?
Kampeni tulionayo ni misako isiyokoma. Tunayo misako ya kuhakikisha tunawachambua wale wote ambao pengine ni wageni wanakuja, wanataka kuleta tabia ambazo haziko hapa Dar es Salaam za kufanya vitendo vya kihalifu alafu waondoke. Lakini pia kampeni hizo zinalenga, kuna watu ambao walifikiri ni shamba la bibi Dar es Salaam, walikuwa wanatoka Burundi wanakuja kufanya uhalifu, wanatoka maeneo mengine wanafanya uhalifu. Tunaendelea na misako ya kuwatambua, tukishawatambua tunawafuatilia, tunakamata na tunawapeleka mahakamani ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Tuna dakika 5 zimesalia kamanda. Nisome maoni kidogo tu alafu nikupe fursa ya kufafanua mambo machache ya mwisho kabla sijakuruhusu kuendelea. Isaya Sambo, mpenda amani huyu wa Dodoma ambako ulikuwa, anasema naomba kumuuliza kamanda, je, ni changamoto zipi amekutana nazo au anakabiliana nazo kwa jiji kubwa la Dar es Salaam akilinganisha na zile alizoziona hapa Dodoma? Maana anazungumza akiwa Dodoma. Huyo ni Isaya Sambo, mpenda amani.
Changamoto Bwana Isaya zilizoko Dar es Salaam.
Labda tuzisome kwanza alafu tutazichukua kwa pamoja. Matikiti Mohamed wa Karanga Moshi anasema nini maboresho yake kwa mwaka huu? Bila shaka hili amemaliza kulieleza. King Majuto anasema huyu ni Wageita. Je, kweli polisi wameanza msako kuwakamata wote wanaovaa vimini? Hili pia umelifafanua tayari. Bakari Hamisi wa Paswa Moshi unasema Tanzania, je, ni vipi wamewashirikisha wananchi kutoa taarifa kwa jeshi lake Za kiuhalifu. Bila shaka hili limeelezwa pia. Jemedal Mwarabu huyu wa Tandahimba Mtwara anasema hivi wale akina Panya Road wameisha kabisa jijini Dar es Salaam? Vipi na vigodoro vimeisha kabisa navyo? Maswali hayo. Alafu tumalize na huyu Sharaf Juma Goa wa Tandahimba Mtwara anasema je, wana mpango gani kutokomeza machangudoa ili kukomesha biashara ya ngono? Labda tuanze na hili tuliomaliza nazo, alafu tuyaangalie haya kwa ufupi mengine. Hili likoje la changudoa kama alivyolieleza mwenyewe?
Hao machangodoa kwa ujumla wapo, lakini wanafanya shughuli hiyo kwa uficho. Sisi jeshi la polisi ni kinyume cha sheria.
Hivi ni kinyume cha sheria kabisa.
Na niseme tu kwamba misako inayoendelea ni pamoja na hao watu ambao wanaendesha shughuli hiyo haramu ya kujipatia kipato, lakini kwa kutenda uhalifu huo ambao kimsingi pia si utamaduni wa nchi yetu.
Biashara.
Kwa hiyo tunaendelea na misako. Mara nyingi tu tunawakamata na kuwapeleka mahakamani.
Watu wanasema ni makubaliano ya watu wawili, kwa nini kosa kwao?
Akikubaliana watu wawili basi watakuwa mahali, hiyo sio biashara, hiyo hayo ni kufanya tendo la ngono ambalo wanakuwa wamekubaliana wawili, huyo mwanaume na huyo mwanamke, wataenda gesi, wataenda wapi, hiyo ni tofauti. Hawa wanaojiuza wanatengeneza kabisa maeneo ambayo ni rasmi kwa ajili ya shughuli hiyo, ambako sasa wanaume wanaingia na kutoka, wanaume wanaingia na kutoka, ni tofauti na makubaliano. Hii ni biashara ambayo kimsingi ni ya kuuza mwili, ambayo kimsingi ni kinyume cha sheria za nchi, mtu kujipatia pato kwa kufanya vitendo vya umalaya.
Ukizungumza na wale wanasema wanaokuja kutukamata ndio wateja wetu, sasa tunafanyaje?
Hayo ni maneno ambayo mtu anaweza kasema, lakini tunachoendelea kuhamasisha Watanzania wote ni kuacha vitendo vyote ambavyo vina machukizo, lakini vitendo ambavyo ni kinyume cha sheria. Wajielekeze katika kufanya shughuli za kujiletea maendeleo. Zipo biashara ndogo ndogo, wajasiriamali, ni vizuri mtu akatoka katika hilo akafanya hayo na akapata pato lake la mkate wa kila siku.
Jeremia anahisi kama vigodoro ni tatizo, anasema vimeisha kabisa. Kwa ni tatizo vigodoro?
Unajua watu wanaongelea historia ya huko nyuma, vigodoro, hizo panya rodi, wanaongelea vita ambavyo viliwahi kutokea.
Viliwahi ku.
Namkaribisha aje leo alafu akaishi mahali ambako walikuwa wanasema kuna panya rodi na aone kama atakutana nao. Au yeye mwenyewe namkaribisha aje ajifanye ni panya rodi alafu aone kama atakuwa salama.
Baadaye atajieleza, bwana nilikuwa najaribu tu.
Kwamba nilikuwa najaribu, lakini ataeleza ila akiwa sehemu.
Haya, tumalize na huyu kama Isa Samba, yeye anasema kuna changamoto gani unazoziona ukilinganisha na Dodoma ambako uliwahi kuwa?
Changamoto zilizoko Dar es Salaam, kwanza ukiongea Dar es Salaam unaongea Tanzania. Mitaji mikubwa ya uwekezaji iko Dar. Tukiongelea uchumi wa Tanzania tunaongelea uchumi wa Dar es Salaam, sababu watu wote wanatoka mikoani kuja kupata bidhaa hapa, na hii si tu imetokea bahati mbaya, ni kwa sababu pia ya bandari iliyopo. Ili mizigo itoke nje lazima ije Dar es Salaam, baadaye iende kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba changamoto iliyopo hapa ni uhalifu mkubwa uliokuwepo, uliokuwa unawafanya watu watoke huko wakijua mahali pa kupata kirahisi pesa ni Dar es Salaam, ambao kuna mitaji mikubwa, kuna mauzo makubwa, lakini kuna uwekezaji mkubwa. Hiyo ndio changamoto kubwa. Lakini baada ya kuiona, sisi tumeigeuza fursa. Tumejipanga kwa kushirikiana na wananchi, makundi yote niliyoyataja, tumeweka pamoja, tukatengeneza networking kuhakikisha kwamba hakuna mtu atakayetoka huko aliko akaja kufanya uhalifu Dar es Salaam alafu akatoka salama akarudi huko alikotokea. Na kwa sababu hiyo napeleka ujumbe tu kwamba ni vizuri tu watu wakaamua kubadili tabia, wabadilike kifikra, waache uhalifu, watii sheria za nchi. Na Dar es Salaam si shamba la bibi, lina wenyewe. Na kama mtu anataka kujua lina wenyewe, ni swala la kujaribu tu, hajafanya lolote hapa alafu afikirie kwamba atatoka salama.
Kamanda, mwisho japo si kwa umuhimu, ni kuruhusu kuendelea na majukumu mengine. Makosa ya wenzetu wa Nipashe ni makosa yetu sisi wote ni waandishi wa habari, kwa hivyo tunaweza tukasikiliza maelekezo aliyokuwa akiyatoa katika namna ya kujiweka sawa Ili tusifanye makosa katika tasnia yetu ya habari. Je, wamekuja kuzungumza na wewe tayari kuhusiana na maelekezo uliotoa?
Hawajakuja, lakini niliwataka
Waombe radhi.
waombe radhi kwa lile walilofanya, limeleta usumbufu kwa watu wengine, lakini pia ni amelipakazia jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Kushindwa kufanya hivyo, mimi nitamwita ili na clip ninayo niliyotolea taarifa mbele ya waandishi wote, tutaiweka tuangalie, alafu tuone maneno hali yatoa wapi. Lakini mwisho nilikuwa nawataka waandishi wa habari, ukitaka kujikosesha heshima ni kuwa mzushi, lakini taaluma hii tunategemea kwamba waandishi wa habari ni taaluma waliosomea kama mimi nilivyosomea kuwa afisa wa polisi. Ni vema kila mmoja akaheshimu taaluma yake, lakini usipoheshimu taaluma yako kwa kupitia tasnia hii ya waandishi wa habari, maana yake hata uheshimu chombo unachokifanyia kazi. Unapopeleka uzushi alafu unawekwa front page ya gazeti lako, maana yake gazeti zima linageuka ni la kizushi. Lakini juzi tu wameomba radhi, inaelekea Nipashe ni shida kubwa iko huko. Wakae wajitathmini, watu walioajiriwa ni watu wa namna gani, ili mwisho warudi kwenye ethics za uandishi wa habari, ili yale wanaoandika yawe yanalenga kuzungumzia maendeleo ya Watanzania, changamoto za Watanzania na nini kifanyike ili tutoke hapa tulipo kwenda mbele.
Labda mwisho kabisa, na hili ambalo limeleta gumzo na mkanganyiko jana ni kwamba maelezo sasa ya kamanda hapa ni kwamba swala la mavazi hilo, vimini, viduku, milegezo, si la polisi moja kwa moja, si ndio kamanda? Ni la kimaadili zaidi, na kwamba litakuja kwako kama litakuwa tayari na mkazo wa kisheria kwa utaratibu ule. Najaribu kunukuu ili kwa kuwa upo, ili unirekebishe kama nitakuwa nimekosea. Ni sawa? Ni sawa kabisa.
Sawa.
Nakushukuru sana kamanda kwa kushiriki nasi Morning Trumpet leo, na pia kupitia Morning Express UFM 107.3, pia wasikilizaji wetu kule wamekuwa wakikusikiliza. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi. Asante mtazamaji, tumekuwa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, ni kamishna msaidizi mwandamizi Lazaro Mambosasa.